Oh, mwanamke katili. Oh.
Naona kabisa kama ndoto zangu hazitotimia. Kama kaka anajitahidi sana kunipa hela, lakini shemeji ndo anakuwa wa kwanza kuninyang'anya hizo hela tena, maana inaonekana kabisa ndo amekuwa adui ya ndoto zangu. Hivi shemeji ni mke wa aina gani huyu asiyejua thamani ya binadamu? Au sisi tumemkosea nini labda kujisomea hapo nyumbani? Maana hata kama nikienda kujisomea ananifukuza na anachanganya sana kwenye akili yangu. Naona kabisa sitoweza kuendekeza hizi ndoto zangu. Ee Mola wangu, mtazame mimi mwanao, nahangaika sana kutimiza ndoto zangu. Naomba sana Mwenyezi Mungu ukawe nguzo kwenye maisha yangu, angalau nisaidie. Mpe kaka moyo wenye uvumilivu, hata kama nikimwambia shida zangu, maana naona kabisa anaelekea kwenda kuchoka. Sina uwezo wa kwenda kumwambia kaka hali halisi, maana nitawagombanisha katika ndoa yao. Ee Mwenyezi Mungu, simama nami kwenye ndoto zangu hizi niweze kutimiza vizuri.
Oh, si Junior wewe. Na hapa anafanya nini? Junior, mambo? Junior. Junior.
Vipi?
Safi, mambo?
Poa tu, za kushinda
Nzuri. Mbona umekaa hapa wakati wenzio wako shule?
ndugu yangu. Hapa nilipo nina shida sana
Shida gani tena hiyo Junior?
rafiki yangu, yaani nashindwa hata nianzie wapi kuelezea, maana nina matatizo mengi sana yanayoniandama
Anzia tu popote rafiki yangu.
hapa nilipo. Huwezi amini, tangia jana sijatia chochote tumboni.
Ujala?
Ndio
Kwa nini sasa?
rafiki yangu, ni changamoto tu za hapa na pale ndio zinazopelekea mpaka nisile na kutokupatikana kwa hela. Kwa kweli napitia wakati mgumu sana, na mpaka muda huu sijaenda shule, sijala chochote, na sijui nitafanyeje angalau siku ya leo iweze kupita.
Rafiki yangu sijui nitakusaidiaje. Ila hapa nilikuwa na 2000 maana kaniagiza sehemu. Kwa hiyo chukua hii itakusaidia.
Vipi kuhusu mama yako? Huoni kabisa unaenda kuzua ugomvi baina ya wewe na mama?
Usijali, mimi mamangu namweza. Kwa hiyo nenda ukatumie tu.
Asante sana kwa msaada wako ulionipa huu, maana nilikuwa sina mbele wala nyuma. Na Mungu akubariki sana, na uendelee kuwa na moyo huu huu ulionionyesha leo.
Ah, Junior, ngoja mimi niondoke niende nyumbani.
Rozi, asante.
Haya.
Unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling does not answer. Please try again later.
Sawa. Asna,
Abe kaka.
hebu njoo mara moja. Ufanyaje huko?
Kulikuwa na kazi tu nilikuwa namalizia mara moja.
Oho. Halafu hivi wifi yako alivyotoka alikuwaga? Alikwambia anaenda wapi?
Alisema naenda kwa rafiki yake.
Sasa mbona napiga simu yake haipokelewi? Mara simu haiti. Ah. Basi mimi mwenyewe nilikuwa nataka nitoke kidogo. Maana kuna mtu kanipigia tangu asubuhi kwamba nikampe maelekezo kuhusu matumizi ya dawa kwenye mimea yake. Kwa hiyo wifi yako akija umpe taarifa.
Sawa.
Alafu kama akiwahi kurudi, naomba uje center, kuna maagizo fulani niliyaacha kule, kwa hiyo kuna mzigo utakuja. Naomba uje uchukue ili ulete nyumbani. Sawa?
Sawa.
Eh.
Kaka usisahau zawadi.
Sawa, sijali.
Aya.
Eh.
Hasna. Hasna. Yaani mtoto sijui yuko wapi jamani. Nimepatikana leo kwa kweli. We Hasna wewe.
Abe!
Hebu changamka huko bwana. Yaani muda wote naita ulikuwa unisikia au? Sipendi dharau Hasna. Na kama ukirudia tena utaadhibiwa kwa hili.
Nisamehe wifi.
Pisha hapo. Wewe Hasna.
Abe.
Njoo. Naomba niletee kiti ndani. Njoo. Hivi umeoga kweli leo wewe?
Kwa nini wifi umeuliza hivyo? Kwa nini nanuka au?
Maana harufu ninayosikia sio ya kawaida kabisa. Hebu naomba uende kaoge mara moja. Toka hapa ukaoge. Hebu rudi mara moja, rudi. Ah, jamani. Hii ngozi ya kijijini kabisa wewe. Kwa nani aliyekununulia nguo?
Lakini wifi umeivaa wewe, nimevaa mimi.
Lakini nini nimekuuliza nani kakununulia hiyo nguo? Hivi unajua hii nguo ni uchafu katika nyumba yangu eh? Unajua hilo? Ah, toka hapa.
Aya, rudi hapo kidogo. Kakako kaenda wapi?
Ameenda kazini.
Amekupa maagizo gani?
Hajaniachia maagizo yoyote.
Alafu mtoto mbona nyodo sana yeye? Umeshakuwa eh? Na kuuliza umeshakuwa? Sasa sikiliza. Nenda kaoge, maana unanuka sana. Da, yaani nimechoka kusikia harufu yako. Toka hapa. Toka, unisikii? Muone kwanza ulivyo. Sura kama kitunguu swaumu. Toka hapa. Puuzi wa maisha wewe. Kaa, watu wengine wachafu kweli. Yaani ningekuwa mamake mzazi mimi huyu, ningemzaa hata nimesimama kabisa. Maana ni vifupi kweli havieleweki. Itakuwa wamezaliwa tumbo moja na huyo awala yake mfupi kweli. Yaani wafupi kama matango poli. Ha, watu gani hawa jamani? Wananikera kweli mimi. Tanifanye mambo yangu hapa.
Ndio kwako hivi. Ila kazuri.
Kawaida tu.
Kaida. Mbona hatufiki?
Tumeshafika.
Ah, ni wapi sasa?
Hapa tu.
Kumbe ni hapa. Hapa.
Karibu.
Asante.
Nyinyi. Sogeni hapa. Sogeni hapa. Wewe. Hiki kimbamba umekitoa wapi?
Dada kimya. Tena kelele.
We. Hapa kwangu sininyamazishe wewe.
Dada, twende ndani.
We. Wewe. Nadhani unanisahau sasa.
Hasna. Sio nikwambie kitu mdogo wangu. Yaani kama kawazoea basi kawazoea nyie. Hii ni namba tasa dada, ichezeke. Umenisikia?
Hey, maana hapo kwanza nicheke.
Ehe.
Namba tasa kivipi?
Kivipi hiyo vipi? Sikia nikwambie.
Wewe.
Hivi nani mwanamke au kifuu? Yaani kikuangalia juu mpaka chini sikumalizi. Umevaa mwanzo chini, umevaa juu mpaka chini kachumbari.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Sasa hapa ngoja nisimame tutajua vizuri.
Nisikize kuhusu nini?
Hivi wewe umetoka kwenye tumbo lako kweli?
Wembe.
Maana haufanani. Hey, jamani. Muone kwanza alivyo. Sura imemshuka kama katoroka mochwari.
Shenzi mwili mzima bibi wewe.
Mshenzi bibi yako. Upo mama.
Sipo, labda ningekuwa nimetoka ningekutaarifu. Sikia nikwambie, usijifanye kama mdomo mdomo sana. Shoga yangu kwanza kikuangalia juu mpaka chini haunipi. Haunipandishi midadi, haunipandishi miemko. Hivi kakangu kakosea chaka gani? Mwanamke mwenye nywele hizi, hizi, hizi.
Wewe dada, shika adabu yako sawa?
Hey, nilishika toka tumboni kwa mamangu huko.
Sikiliza nikwambie wewe, nitakuchafua. Nitakuchafua.
Hayo maneno kwenye kanga yako bishosti huko.
Kanga ya mamako au?
Hey, yaani nakwambia hivi.
Sikiliza nikwambie. Mara nyingine ukiona hii nyumba iogope kama kituo cha polisi. Kwanza babako hawezi kujenga hii nyumba. Muone wewe yatima mkubwa usiyekuwa na akili.
Mpumbavu nini?
Mshenzi mpumbavu bibi yako.
Sikia nikwambie wewe, ungekuwa na uwezo na mwanamke kweli umekamilika, usingemtia limbwata kakaangu upo.
Mimi asikia ndio. Kwani mbwata gani kakako kazama.
Na umedunda labda kama mimi sio sipo. Umesikia?
Hapo utatoka na ukai. Umenielewa? Kazi kujipendekeza tu, unajipendekeza unajivutavuta. Shenzi wewe. Tena
Umemaliza?
sijamaliza miaka kituo.
Endelea.
Alafu sikia nikwambie, siongei na peni, naongea na kizibo.
Sasa sikiliza. Zamu yangu, si umemaliza?
Bado na nikitaka kuongea nini?
Sasa sikiliza. Hapa hauna chochote unachotegemea. Hapa utatoka, hutaingia hata humu ndani.
Paka mweusi unajua mikosi ule.
Kama kaka yako namtegemea hapa, hakuna mtu kaka yako msukule.
Wewe nakwambia sikia nikwambie. Wewe unitishi, nakwambia unitishi.
Sikutishi nini? Una nini?
Nyoko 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 nyoko.
Umeshashindwa kuolewa, kazi kuzurura tu. Eti kaka, kaka una kaka hapa wewe? Au umekosa maziwa ya kunyonya, afu ni ndama wewe. Maana sura yako ni kama ndama mnyonya maziwa. Muone kwanza ulivyo.
Umemaliza umeka kituo.
Sijamaliza, ningemaliza ningekutaarifu. Ndio hivyo.
Wenzako tunalingia rangi za mtume, wewe unalingia rangi ya mbwa. Upo? Yaani kikuangalia juu mpaka chini shoga yangu bado. Bado sana mwanamke mwenyewe mweusi kama mkaa juzi. Upo? Yaani shenzi tu mwili mzima. Hauna hata vibe, yani kwanza hauna hata nyashi, kishundwa kipo. Yaani upo flat tu hivi.
Aha, eti hauna vibe, una kishindo, una nini? Wewe una nini? Hebu geuka nikuone. Kione kwanza kilivyokondeana. Muone, una haya. Mwanamke mwenyewe unatembea na rangi ya dukani. Unajidai eti mzuri. Una uzuri gani wewe? Shingo limekuwa jeusi, muone.
Usinisukume. Koma koma.
Nini?
Mimi mwenyewe nataka kumshauri.
Koma mwenyewe.
Wewe koma. Tena shika na wewe shika damu yako kushikilie.
Koma mwenyewe. Tena usininyoshe. Shika adabu yako mwenyewe.
Shika damu kushikilie, umesikia?
Afu wewe. Huyo kinduru umemtoa wapi? Na kuuliza umeninyamazia. Sikilizeni nyinyi mapaka wa kike. Sitaki kuwaona hapa. Muone kwanza sura ilivyokushuka kama dekio la mochwari. Kofia liliyovaa linanuka kama kalitoka kwenye zizi la ng'ombe. Na usichokijua kakako nimemuoa mimi.
Wifi.
Wewe kaa kimya. Tena uendelee kukaa kimya kama ulivyozaliwa. Naomba utoke. Na hilo begi shusha. Hakuna cha kumsindikiza hapa, natoka mwenyewe. Sasa kama huna nauli, ngoja nikufuatie ndani. Upo mama?
Ovyo, masikio madogo madogo kama vidonda vya puani. Yo, pumbavu tu ovyo. Tuone kama utakaa hapa. Paka mweusi roja mikosi. Upatikani siku za duani mpaka za hela. Dada mbaya wewe. Hivi kwanza Hasna, unaweza kuishi naye huyu?
Kawaida tu dada, nikuvumilia.
Nakuonea huruma sana. Kwanza amenipotezea muda wangu, unalijua hilo. Kwanza na huyo kaka yuko wapi?
Yupo kazini.
Ni heri upoteze pesa kuliko kupoteza kazi. Poteza kazi, uone kazi jinsi ya kuipata kazi. Mmenipotezea mambo yangu mengi sana. Nimepoteza muda wangu maskini mimi. Mimi siwezi kukaa hapa. Asma, nipatie begi langu.
Dada usiondoke.
Hapana Asma, acha niende. Siwezi kuishi mimi kwenye hali hii hata siku moja, siwezi.
Sasa dada, ukiondoka kaka mimi nitakuja nimwambie nini?
Hivyo hivyo utavyoona mwambie. Asma, nipatie begi niende nyumbani. Nina kazi nyingi sana za kufanya. Nimevunja kila kitu kufunga hii safari nije. Haya, nini kimetokea? Kuna faida gani sasa? Muda ni kila kitu Asma.
Lakini dada, singemsubiria mpaka kaka akarudi.
Hapana, siwezi. Asma, nipatie begi. Nipatie mdogo wangu niende. Mimi naenda. Sawa. Na kuhusu kaka nitazungumza naye mwenyewe.
Wakija ndugu wa mume wake vituko vingi anawafanyia. Wakija ndugu zake yeye wezamini anawachangamkia. Oh, mwanamke katili, oh, kamroga mume wake na wifi yake ana amani, kila kukicha kwake kilio. Mke katili, una roho gani? Una heshima hata kwa mmeo? Badilika mwanamke katili, badilika, uchawi una
Yuko wapi huyu mbwa Kisukuma? Yuko wapi? Yuko wapi? Nakuuliza yuko wapi? Sasa leo ndo angejua kipi kilimtoa kenge machacha. Halafu wewe naona umeanza kuniingilia mambo yangu. Sasa unaniletea uchafu katika nyumba yangu. Yaani leo ningemkata vipande vidogo vidogo, ningemgeuza chips. Na wewe sikiliza nikwambie. Mwambie akiona hii namba aone kama 166. Unasikia? Naogope hili geti kama kituo cha polisi. Nadhani umenielewa. Niangalie kama hujaniona.
Wifi, nimechoka na manyanyaso yako. Naenda kumwambia kaka kila kitu.
Nini? Hivi unajielewa kweli wewe?
Usipofunzwa kwenu vizuri na kwenye ndoa mbono utavuruga. Hamtunzi hata mume wake, yuko bize na mambo yake, na wifi yake kutokuria, na shuleni kamzuia, uganga uchawi anajivunia, atafunzwa na dunia.
Vuruga unanivuruga Hasna.
Wakija ndugu wa mume wake, vituko vingi anawafanyia.
Nifanye nini sasa?
Wakija ndugu zake yeye, wezamini anawachangamkia.
Yes, shapata simu yangu. Tafadhali. James, nakuomba upokee simu tafadhali. Wapi wewe simu yako haipokelewi jamani? Halo? Mambo gani sasa James unachelewa kupokea simu? Hivi ukoje wewe? Yaani unanichanganya maana kazi kibao unazikutegemea wewe. Sasa sikiliza jamaa yangu, kuna kazi nataka nikupe. Nadhani nimeshakueleza mara nyingi kuhusu Asna. Sasa leo kanichanganya kabisa, naomba mteke na mkamalize kazi. Hilo tu. Kuhusu pesa zipo. Hapana. Siwezi kukuzungusha, mshiko si upo? Ha? Hivi akichae milioni 10 naitoa wapi mimi? Basi sikiliza. Sikiliza. Hapana, sijapana nikisikiliza. Nina milioni 5 basi. Sawa. Changamkeni sasa hivi, kashaondoka kaelekea kazini kwa kakake. Okay, poa. Nakutegemea, nakuja sasa hivi hapo. Aya. Huyu fara sijui atakamilisha.
Yosefu, samahani kidogo. Mara ya mwisho hizi booster kubwa mlishusha katoni ngapi?
10.
10. Okay. Hayo ulimpatia yote au?
Yote.
Oh. Sawa. Naweza kaendelea na kazi.
Samahani.
Karibu.
Kaka, Hasna nahisi ametekwa. Maana nimemuona yuko kwenye pikipiki alafu analia.
Nini? Nini?
Ndio hivyo kaka, ametekwa maana nahisi kama ametekwa, maana amechukuliwa na kwenye pikipiki analia sana.
Junior. Kama na shida na hela sema nikupe, lakini acha masiara hivyo, sawa?
Kaka, sijawahi kukudanganya kaka, tuwai kama mfanye kaka fanya haraka. Maana kwa analia sana.
Labda umejaribu kumpa taarifa wifi yake.
Sijaenda kule maana nimekimbia tu haraka haraka nikupe taarifa. Nimejaribu kuwafukuzia wakaniacha.
Sikia. Halo? Kaka. Kuna tatizo huku, kuna tatizo. Kuna tatizo huku nyumbani. Hasna katekwa na watu wasiojulikana. Kaka, kwani uko wapi? Okay. Hebu nielekeze sehemu nipo nikufuate ili tuangalie tunafanyaje ili kumpata. Sawa kaka. Jose, mahesabu yangu hapo tayamalizia. Kuna tatizo huku limetokea nyumbani.